Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo wikendi. Ziara ya kwanza ya seneta wa Baringo Gideon Moi eneo la Bonde la Ufa tangu alipotajwa kuwa ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha KANU katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka ujao ilifana, huku akipokelewa kwa mbwembwe na vifijo na wakazi wa Kericho. Moi alilakiwa na maelfu ya watu waliojitokeza kumpokea mjini Kericho, huku akiwarai wakazi kufanya uamuzi wa busara katika uchaguzi ujao. Alikuwa akihudhuria mazishi ya diwani wa zamani wa KANU wa eneo la Kapsaos, Peter Kipsang Kemei, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, kujitosa kwa Moi katika kinyang'anyiro cha urais tayari kunaonekana kutikisa siasa za Bonde la Ufa.
Jumamosi asubuhi mjini Kericho, rangi nyekundu ikasheheni mitaa mjini humu, huku bendera ya chama cha KANU ikipepea angani.
Tunangoja baba wa taifa. Baba wa taifa aongeleshe raia, ako nayo ni watu wote.
Umati wa watu wadogo kwa wakubwa, wake kwa waume, ukijitokeza kwa wingi na kwa muda ukalemaza shughuli za usafiri katika barabara ya Kericho Kisumu. Hii ilikuwa muda mfupi kabla ya kuwasili kwa seneta wa Baringo ambaye pia ni mpeperushaji wa bendera ya chama cha KANU katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Muda mfupi baadaye, msafara wa Gideon Moi uliokuwa ukielekea katika hafla ya mazishi huko Kapsaos ukabisha hodi mjini Kericho akipokewa kifalme. Na kwa kuwa ilikuwa ziara yake ya kwanza tangu alipotajwa kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama cha KANU, Moi aliwataka raia kufanya uamuzi wa busara katika uchaguzi wa rais. Katika ujumbe wake aliowasilisha kwa lugha ya Kikalenjin, aliwataka wakazi wa Kericho na eneo zima la Bonde la Ufa kuzingatia watu waliodhihirisha kuwasaidia raia, kinyume na wenye ubinafsi aliwafananisha na fisi waliovalia ngozi ya kondoo.
Chomowok en nguni en banda nekibendi oepit oker akoyai ne kichikili kiyoe ne kiyoe ne kiyoe ne kichikili.
Huku eneo la Kericho kwa kiasi kikubwa likiwa la jamii ya Wakalenjin, msimamo wake wa kisiasa na haswa kupokelewa huku kwa Moi ukiwa ishara tosha kuwa siasa za Moi alipojitosa kinyang'anyironi zimeanza kutetemesha siasa za Bonde la Ufa, eneo lililoaminika kuwa ngome ya naibu wa rais William Ruto kwa muda mrefu.
So mi nafasi en betusiek chubwoni yamalo ayai ne anyo kaa komie akeam logoi chechoke, logok chebo vijana, chebo wamama ak chebo boisiek mono amu chang kasisiek chekimeche keyochi bichok.
Gideon Moi, tumekuona, karibu sana.
Katika mazishi ya Kemei, Moi aliwaeleza waombolezaji waliostahimili mvua kubwa ilionyesha awali kuwa safari yake itahusisha ushirikiano na viongozi wengine, akionekana kuzungumza kuhusu muungano wa OKA.
Oyat itik, oyat konyek, akoker, akokaste, oker kole ne nemeche Gideon kokonok, ne nemeche koyoiwok Gideon ko ne. Kimwoe ne, makimwoe kole kichikili, momwou noto. Sokas matoriokchi safari anda chi.
Tumeamua ya kwamba tunasimamisha hapa Mheshimiwa Gideon Moi, Senator Baringo, hawe mgombeaji cha urais ya chama cha KANU, abebe bendera yetu. Testo na lago.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Naibu wa Rais William Ruto hii leo amekabiliwa na wakati mgumu akiendeleza kampeni za kujipigia debe katika kaunti ya Busia baada ya kundi la vijana kushambulia msafara wake. Ruto ameshutumu vikali.